Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kama tulivyosema, lengo letu ni kuondoa changamoto ya upatikanaji wa dawa. Kwa hiyo hiyo itakuwa faida namba moja kwetu kama taasisi, lakini pia kama nchi. Tukumbuke 90% ya dawa tunazotumia ndani ya nchi yetu kwa magonjwa yetu tunayoyafahamu tunaagiza kutoka nje ya nchi. Faida ya pili, vifaa tiba vitakavyozalishwa vitakidhi mahitaji ya wananchi na watapata bidhaa hizi kwa gharama nafuu. Kwa kuzalisha wenyewe, kwa kutumia nguvu zetu wenyewe, kwa maana labor charge, tunapunguza gharama za uzalishaji. Kwa ni matarajio yetu bei ya ununuzi itapungua. Lakini pia serikali itaokoa fedha za uagizaji wa dawa na vifaa tiba vitakavyozalishwa kupitia mradi huu. Ndugu waandishi wa habari, naomba mtambue kuwa jumla ya shilingi bilioni 33 kama mambo yetu yatakwenda sawa na tulivyopanga zitaokolewa baada ya miradi hii, baada ya viwanda hivi kuanza kufanya uzalishaji. Lakini mwisho, miradi itazalisha ajira ya moja kwa moja 200. Tunatarajia kutakuwa na waajiriwa wa moja kwa moja ambao kwenye ajira kudumu kwenye viwanda hivi 200. Lakini multiplier effect ya uzalishaji sote tunaifahamu. Wauzaji wa vyakula, wasafirishaji, watakaojenga biashara ndogo ndogo kuzunguka eneo, na mji wa Makambako utakuwa umepata nafasi ya kuchangiwa pato kubwa la kibiashara kwa uwepo wa mradi huu. Ndugu waandishi wa habari, hadi kufikia Disemba 2021 gharama za miradi yote minne kwa maana ya kiwanda cha gloves, viwanda vile vitatu cha vidonge, cha maji na cha rangi mbili, nyumba ile ya wafanyakazi pamoja na kiwanda kile cha ointment, dawa za kupaka ambacho kiko makao makuu, ununuzi wa eneo hili, ujenzi wa maghala haya pamoja na ile jengo pale la kantini tunaendelea kulijenga, umegharimu kiasi cha fedha shilingi bilioni 16.7, ambapo shilingi bilioni 15,562 zilitolewa na serikali na sehemu inayobaki inachangiwa na mapato ya ndani kutoka MSD. Ni mafanikio makubwa ukifanya tathmini ya utekelezaji wa mradi ulivyo hadi sasa, tunaona faida ya utekelezaji kwa kutumia njia hii tuliyoitumia unavyotupunguzia gharama.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.